Rock City Mwanza, Mwanza TMT Festival tunavaa machata tu. Bana, mbele yako nipo na Dr. Lukuwi all the way from Dar es Salaam, lakini pia anawakilisha hospitali ya Kibaha Manispaa kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Mwanetu ni hip hop lakini pia ni dentist.
Hivyo hivyo.
Aende kutuzungumzia zaidi kuhusiana na chata la Dr. Lukuwi, lakini pia kwa nini Dr. Lukuwi, alafu pia yeye mwenyewe ni mwana hip hop. Mambo ni aje bro?
Poa poa kaka Maushapu Rasta.
Bana, karibu sana Rock City Mwanza.
Amini sana mtamaduni, asante sana.
Mara ngapi kufika Mwanza?
Mwanza mimi nimefika kidogo, sio mara chache, nimefika mara nyingi na nishawahi kuishi hapa before, nafikiri kwenye mwaka 2017. Niliishi kama miezi mitatu Mwanza. Yeah.
Katika EP ya Tena ambayo umeifanya na Mumumo, kuna mashairi mengi sana umeandika pale.
Yes.
Inspiration ni kitu ambacho kimezingatiwa sana mle ndani.
Ndio.
Kwa nini katika uandishi wako unalenga sana kuinspire watu?
Nina lengo la kuinspire kwa sababu mimi kama mtamaduni, unajua hip hop ndo culture ambayo ina uwezo wa kuinfluence vijana. Kwa hiyo naamini kupitia mimi kama kijana nikiwaonesha vijana wengine jinsi nilivyokuwa na uwezo wa kuwafanya nao wakawa jinsi ambavyo mimi nilivyo. Kwa sababu sisi hip hop tumetokea katika kwenye maisha ya kawaida kabisa, tunaanza chini, tunapanda, unakuwa mpaka daktari. Lakini mimi nimekuwa daktari pia kwa sababu hip hop ndio imenikuza, siwezi kuondoka katika utamaduni kwa sababu ndo maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo na kama tunavyojua hip hop ni kitu ambacho kinaweza kikafanya tukajipatia kipato. Na kwa hiyo hata ukiachana na mimi kuwa daktari, haimaanishi kwamba nisingekuwa daktari, ningeshindwa kusurvive street. Still ninge survive, na kwa sababu pia ni daktari na ni hip hop inanipush pia zaidi na kwenda mbali, kwa sababu sanaa pia ina uwezo kukupeleka mtu miles. Na hip hop ndio kitu ambacho kinatukutanisha hapa pamoja, na machata haya tunayo represent, kwa mfano hili la Dr. Lukuwi, ukiliangalia vizuri lina chata la jino hapa, alafu kwa hapa chini lina chata la mswaki. Kwa hiyo kupitia taaluma yangu ninaweza nikaja kusaidia watu katika hivi vitu, kwa sababu tunatambua ili kujikinga na magonjwa ya kinywa na meno lazima tuwe kuna vifaa vya kuweza kusafisha, na kama sio tu kusafisha basi watu wapate elimu waweze kujua hata wakipata tatizo fulani na wakaenda sehemu gani kupata suluhu. Na hip hop kwa sababu ni knowledge, ni lazima tufikishie kila mtu knowledge ya namna mazingira na maradhi yanayotuathiri ili tuendelee kusurvive na hip hop, kwa sababu pia lazima tuitumie kama tool ya sisi kusurvive, na imekuwa ikitumika hivyo since then, tangu uasisi wake na hivyo, yani Maushapu Rasta.
Dr. Lukuwi ni daktari kwa sababu ya elimu ya darasani, lakini anaamini sana katika elimu dunia, elimu ya street.
Yes. Yes.
Kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani unaikubali sana elimu gani?
Kabisa. Na mimi kwa kweli naikubali elimu ya mtaa, kwa sababu elimu ya mtaa mimi naweza nikakusimulia, inakufanya unaishi popote bila hata kama hiyo sehemu uliyoenda watu hawajawahi kukuona. Ila kwenye sisi watu wa hip hop tunajua huwa tuna common interest. Ukiongea na mtu wa hip hop utajua huyu ni hip hop tu. Kwa hiyo elimu ya mtaa ndio inafanya ujue namna ya kuishi na watu, kwa sababu kuwa daktari sio issue, ila ni namna gani nitautumia udaktari wangu kuweza kusaidia jamii inayonizunguka. That is it. Maushapu Rasta, mimi nakukaribisha ukija Dar pale, kama una matatizo ya kinywa na meno, bro, tafuta tu nauli utimbe, matibabu ni bure. Maushapu Rasta ni hip hop, kwa sababu we ni hip hop. Kwa hiyo hip hop tuna give back to the community, na community yetu ndio hii ya hip hop.
TMT Festival inafanyika mara moja kwa mwaka, inamridhisha Dr. Lukuwi? TMT Festival inafanyika mara moja kwa mwaka, inamridhisha Dr. Lukuwi?
Hainiridhishi kabisa, kwa sababu hii ni sikukuu inayotakiwa kufanyika hata kila kota. Kila kota maana yake hata kila baada ya miezi minne tunafanya TMT Festival, kwa sababu ni sikukuu ambayo bwana hip hop tunakuja tunafurahi na tunakuwa pamoja, tunaendelea kujenga umoja wetu, kwa sababu hip hop ni umoja, misingi yake ni umoja, ni upendo na furaha. Ni lazima tuwe tunafurahi. That is hip hop.
Bana, tuzungumze na wanetu wanaotutazama kupitia VOT Media kuhusiana na utamaduni mzima wa hip hop.
Utamaduni wa hip hop Ni utamaduni ambao unajieleza kuanzia kwenye misingi yake. Na ndo maana mimi hapa kwa sababu ni daktari naingia katika ile nguzo, kwa sababu kuna misingi na nguzo. Kuna element namba 11 nafikiri ya hip hop inaitwa health and wellness, kwa sababu hip hop inaendelea kukua tangu ilivyoanza, kuna elements zinaongezwa. Katika element mpya ambayo ni latest ni health and wellness. Hii ni element ambayo kwa kweli wana hip hop tuko wachache. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya wana hip hop ninao inspire hata watu wanaoendelea kuja katika hip hop. Uwe unafanya taaluma za kidaktari, bado ingia kwenye utamaduni wa hip hop, kwa sababu kuna element ambayo hip hop inasimamia, inahitaji watu wengi kuweza kufikisha, kuwasilisha mada mbalimbali zinazohusu afya katika watu wa chini kabisa wavuja jasho.
Oh yeah. Bana Dr. Lukuwi, heshima tena na tena na tena.
Tena tena, yeah, tutaisikia tena baadaye hapa. Tuna perform live tena na mwanangu Momumo Paya.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.